Unaonaje?
Mimi naona timu imeperform vizuri tu.
Usajili mpya.
Usajili mpya umetulipa kiasi chake yani. Kwa sababu ndo kwanza mechi ya kwanza na wanacheza na wanaonyesha kitu kweli wanakihitaji. Na ukiangalia kwamba Fred walimkaba sana, lakini anaonyesha kwamba ana kitu. Kashindwa kufunga lakini ametoa assist. Kwa hiyo kwa usajili ambao wameuleta sasa hivi tuna imani nao na kwamba na tunaamini tutafika mbali. Ndio.
Sawa sawa. Upinzani leo ulikuwa eneo gani hasa kwenye wapinzani ambao umecheza nao kama umeuona?
Kwa Fred peke yake.
Kwa Fred.
Yeah, upinzani ulikuwa wamemkamia Fred, yani karibia mabeki sita wote wanamkaba Fred peke yake. Pale ndo kulikuwa upinzani mkubwa sana. Yule Mr. Kobla wamemkaba kweli, kwa sababu akajua huyu ni mtu hatari, wakaamua kumkaba yeye tu, watu watano, sita, watano, sita, na bado anamkaba watu sita watano, lakini bado anaonyesha kiwango kikubwa sana.
Lakini zipo nafasi amepaisha nje.
Nafasi alizoipaisha kwa mchezaji yoyote ni kitu cha kawaida. Sawa, kwa mchezaji yoyote kunapopata nafasi yani hata kama amepaisha kiwango
na kupaisha kwenyewe inategemea kapaishaje. Maana soka mpira uko hivi kaupaisha, kuna mtu kaeka mguu mpira umepaa.
Ndio striker pekee ambaye sio mchoyo.
Kwa unataka kuniambia akiongezeka Chama pale balaa litazidi.
Bado Fabregas Ngoma, Chama kaka, yani, hao watu tu tuliowachukua. Yani fikiria tumemwacha mtu ana goli 8. Sawa. Tumeacha wewe kwetu safari kiwango huu una goli 8, mtu ana goli 8 kwa kwanza pale, lakini tumemwacha. Tumeenda kuchukua mtu anaitwa Kobla, hatari. Freddy hatari.
Magoli.
Yani Freddy Magoli.
Freddy unasema Freddy Magoli.
Kwa tumekuja kumfanyia kitu. Yani leo tumekuja kuangalia mpira, hatujaja kushangilia. Tumekuja kufanya mazoezi hapa, tumefanya mazoezi, tumeshinda goli 4. Sawa. Tumekuja kuitazama safu yetu ya ushambuliaji pale mbele. Je, tumedhibiti ile tatizo la kutopata magoli? Ni kweli limeonekana pengo, tumedhibiti. Yani kwa hii mechi hatufanyi kama ndio kipimo kizuri kwa wachezaji wetu hawa wa kigeni ambao tumewasajili hivi sasa hivi. Hapana, ila kipimo tutakipata tuseme na Mashujaa, kwa sababu hapo kwenye ligi. Mashujaa tutashindwa kufua dafu kwa Mashujaa. Pale ndo tutajua mastriker wetu tuliowasajili wako vipi, wana kiwango kipi. Ila kwa siku ya leo wametuonyesha kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo hapa bado mjajua mastrika yenu, bado mtawajua.
Tumewaona, yani tulitamani kwanza kuwaona uchezaji wao. Tumeshaona uchezaji wao, kwa hiyo tumelizika na kiwango walichotuonyesha hapa. Ila kabisa hiyo tunavyoenda kucheza Kigoma, pale wanaenda kutia saini tu, lakini sisi kila kitu shamaliza. Yani
Kwanza Kigoma kazi wanayo ama mtaenda kupambana?
Kazi wanayo, hatuendi kupambana. Yani wao ndio wana kazi. Sisi hatuna kazi, wao wana kazi, kwa sababu si kazi tumefanya hapa, tumemaliza hapa, kule tunaenda kutia saini.
Ile Simba yenye migoli mingi inarudi.
Yani mikataba yote hapa washaisoma na kila kitu shamaliza, kule tunaenda kugonga saini tu.
Ile Simba yenye migoli mingi imerudi tena.
Tunakabidhiana pale Pamoja sana.
Bana, hawa ni mashabiki wa Simba ambao wametoka hapa kwenye dimba la Azam Complex baada ya mchezo kutamatika. Tumezungumza nao machache kile ambacho wanaweza kutueleza. Sina la ziada, naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Strotman. Hii ni Kitenge TV, kwa heri.